Tunawashikilia askari polisi pamoja na raia wengine wakituhumiwa kuomba na kushawishi rushwa ya shilingi milioni 30, lakini inadaiwa na inasemekana kwamba tayari walishapokea rushwa ya shilingi milioni 10 na rushwa hiyo ilitoka tarehe 5 Disemba. Kwa walikuwa wanarudi kuchukua awamu ya pili, na ndipo taarifa zilipofikia jeshi la polisi kuweka mtego na kuweza kuwakamata askari hao. Watuhumiwa hao au askari polisi ambao tunawashikilia ni pamoja na askari namba G 3134 Detective Constable Heavenlight Mushi. Huyu ni askari wa jeshi la polisi makao makuu kamisheni ya intelijensia ya jinai. Askari namba H 1021 PC Brighton Mrumbe. Huyu ni askari wa jeshi la polisi kazi za kawaida mkoani Dodoma. Na Shabani Benson, huyu ni raia, umri wake ni miaka 40, mfanyabiashara na mkazi wa Makole, Dodoma. Katika uchunguzi ulioendelea tuliweza pia kumkamata askari namba H 125 DC Gaspar Paulo. Huyu naye ni askari wa makao makuu ya jeshi la polisi kamisheni ya intelijensia ya jinai Dodoma. Uchunguzi wa tuhuma hizo bado unaendelea na mara baada ya kukamilika jalada litapelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa ajili ya kulitolea maamuzi ya kisheria. Kwa upande wa askari polisi ambao wanatuhumiwa kuhusika na kutenda jinai hiyo, taratibu za kijeshi zinaendelea na watachukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni zilizopo. Aidha, baadhi ya watuhumiwa kati ya hawa niliowataja wamepewa dhamana na wengine bado tunawashikilia, wakiwemo hao askari polisi watatu. Kama kuna mtu mwingine yoyote ana taarifa zozote juu ya askari hawa kuhusika katika matukio ya ubabaishaji, then atuletee, sisi tuko tayari kuzifanyia kazi.
Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar.